Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Leo kama kawaida insha Allah tutakuwa na sehemu ya kusoma hadithi moja katika kitabu chetu, halafu baada ya hapo kama inafahamika siku ya Ijumaa insha Allah tunakutana na ndugu zetu, tunampa fursa mmoja katika yetu na kuweza kutufikishia yale ambayo aliyotuandalia na kuwakumbusha Waislamu kuhusu mambo ambayo wengi tumepitiwa au tumesahau kuwakumbusha watu kurudia katika dini ya Uislamu iliyokuwa ya sawasawa, kwa sababu kuna neno ambalo wanasema ad-da'watu ila al-manhaj as-salafi hiya ad-da'watu ila al-islam al-haqiqi. Kuwaita watu katika manhaji ya salaf salih ndiyo ni kuwaita watu katika Uislamu wa sawa sawa. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala patakuwa fursa ya kuwakumbusha ikhwa katika hilo, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atubariki katika hilo. Kwa hiyo leo insha Allah tutasoma hadithi ya 60 ambayo inatuzungumzia kuhusu babu fi ahkami dhabh, yani hukumu ambazo zinafungamana na kuchinja. Tunafahamu sote kwamba katika maisha yetu tuna wanyama ambao tunaowafuga kwa Kiswahili sawa sawa, wanyama hoa ambao tunaoishi nao, na sheria imetufahamisha kwamba tunapotaka kuwatumia wanyama hao ni lazima kuwachinja kisheria. Kuna njia za kisheria ambazo zinapelekea mnyama huyo kuweza kuwa halali kuliwa, na tunafahamu sote kwamba katika Qur'an kuna wanyama ambao Allah ametukataza kuweza kuwatumia. Hurimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmul khinzir wama uhilla lighairi llahi bihi walmunkhaniqatu. Sio kila mnyama anaruhusiwa kuliwa, kuna masharti ambayo yakipatikana ndiyo mnyama huyo anafaa kuliwa. Kwa hiyo kuna yule mnyama ambaye atakayechinjwa au yule ambaye atakayewindwa. Sayad amekwenda kuwinda akawa amemuwinda mnyama, kuna masheria au kuna ambayo yanafaa wakati wa kuwinda, na haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala tulikwisha kuyataja katika vikao vyetu vilivyotangulia katika baadhi ya halakat au katika baadhi ya durusi. Insha Allah leo tunasoma hadithi ya 60 kama kawaida, anasoma mmoja wetu, alafu tunafasiri maana al-am ya hadithi, kisha tunasoma maneno ya Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Al-hadithu 60. Naam, tusomea bizini.
قال المصنف رحمه الله: باب في أحكام الذبح.
Rahimahullah.
الحديث الستون عن رافع بن خديج رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، إنا لاقو العدو غدا وليس معنا مدى، أفنذبح بالقصب؟ قال: ما أنهر الدم وذكر اسم الله عليه فكل، ليس السن والظفر وكأوابد الوحش، فإذا غلبكم منها شيء فافعلوا به هكذا. متفق عليه.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi hii anaisimulia mmoja katika masahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu, anasema nilimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inna laqul aduwa ghadan, hakika sisi kesho tutapambana na adui, tutakuwa tumeondoka kwenda kupambana na adui katika jihad. Tunapokwenda katika jihadi hizo tunakwenda hatuna visu. Walaysa lana mudan. Almuda ni neno la Kiarabu maana isha sikin. Mudan jamu mudya, walmudya bimaana sikin. Tunakwenda kupambana wala hatuna visu. Afa nadhbahu bilqasab, pengine katika hali za jihad tunaweza tukapata mnyama ambaye tunataka kumchinja, tunamchinja vipi? Tunaweza kutumia kitu chote cha ukali ili kuweza kumchinja, ili tuweze mnyama huyu aweze kuwa halali sisi kumtumia. Mtume katika hali kama hizi, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati wa maulizo ilikuwa ni kawaida ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yujibu ijaba shamila, anajibu jibu ambalo litakuwa pana kiasi kwamba hata baadaye, leo ameuliza alqasab, kitu chenye ukali, kesho kutwa inawezekana pengine pakaja mwingine akauliza tuchinje kwa kitu fulani. Kwa hiyo Mtume katika hadithi nyingi utaona masala, kuna hadithi walimuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunapokuwa katika bahari, je, tunaweza kuyatumia? Hatuna maji ya kutawadha, tunatawadha vipi? Mtume akajibu, huwa tahuru ma'uhu wal hillu maitatuhu. Ulizo lilikuwa kuhusu maji, tunatawadha vipi? Inawezekana kesho kutwa akaja mwingine akauliza, ya Rasulullah, tuko majini, tumepata mnyama wa samaki, tumepata samaki amefishwa, inakuwa vipi? Mtume, na hii ni katika nani, kuna wakati fulani ni vyema kwa mtu anapokuwa anaulizwa ulizo, hata wakati mwingine kujibu zaidi ya ulizo aliloulizwa, ikiwa kwamba ulizo hilo litakuja kubainisha yule mtu asibaki na aina fulani ya utata katika akili yake, zidisha, au pengine anaweza akaliuliza kesho akiwa na tatizo. Kwa hiyo leo leo muai na mjibu, ili hata kesho asije tena kuuliza. Na unakuwa Mtume alipoulizwa na kitu fulani, alqasab, afanazbahu bilqasab, Mtume akasema ma anhara dam wa dhukira, kila chochote kile ambacho kitaweza kutiririsha damu, damu ikatiririka, sio tu qasab peke yake, kila kitu ambacho kinaweza kikaifanya damu itiririke wakati wa kuchinja. Sharti ya pili, wa dhukira ismullah, na likatajwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho umekitumia. Mtume anasema fakulu, basi kuleni. Katika hivyo ambavyo vinaweza kusababisha damu kutiririka na kuvuja, Mtume akafanya istithna, laisa sinna wadhafu wa laisa huna, kama wanaosema laisa bimaana illa, laisa, kuna wakati inakuja bimaana alistithna, laisa ay illa as-sinna wadhafa, isipokuwa jino na kucha. Kucha unaweza, zamani tuko watoto wadogo tunakwenda kuwinda ndege, ilikuwa ukipata ndege wakati fulani una maliza tu. Mtume akasema isipokuwa hivi naweza kusababisha damu ikatiririka, lakini hivi viko mustasna, havimo, japokuwa na kwa hiyo inakuwa vitu ambavyo havimo katika umum ambao aliotaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akasema laisa sinna wadhafra, isipokuwa kucha na meno. Kisha Mtume akasema wasa uhadithuka anhu, nitakubainishia sababu ambazo zilizopelekea hivi kuwa vimeondolewa. Wa huna faida aidan ukhra, iwapo mtu atakuwa anajibu kitu au ulizwa kitu, ikiwa kwamba hikma atakuwa anaifahamu hata kama yeye hakuiuliza, mwambie.
Inakuwa ni vizuri Muislamu unapomkataza jambo, kama hikma iko wazi, mfahamishe hikma yake ili ajue limadha nusalli, kwa nini tunaswali swala kwa hikma hii na hii na hii, kwa nini hii. Pia ni katika faida nzuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia. Wakati fulani anawakataza masahaba jambo fulani, kisha anawaambia kwa nini imekuwa hivyo. Hata tunapokuwa tunazungumza sisi kwa sisi au sisi talabatul ilm kwa sisi, kama kuna hikma, kuna ila ambayo ipo, lakini na sio kwamba kila kitu katika sheria kwamba hikma yake lazima tuijue. Kuna yale ambayo hikma zake hatuzifahamu sisi, sio kwamba hakuna hikma. Inaweza kuwa hadhi hikma ana ajhaluha, mimi siifahamu, lakini mwingine fataha Allahu alayhi, Mungu amemfungulia anaijua hikma. Bali wakasema baadhi alhikam au baadhi alilal istinasiya, kuna baadhi ya mambo ya kisheria ambayo hikma yake huwezi kuipata wazi, lakini nahnu tunaamini kwanza, jambo la kwanza, kwa sababu tumekwisha amrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ametumia jambo hilo. Ya kwanza kwanza ni alinqiyad, ni lazima kunyenyekea na kuamini kwamba yale aliyosema Allah na mtume wake ni sahihi, halafu haikatazwi iwapo kwamba tutatafuta illa, sababu, hikma ambayo iliyopelekea hivyo. Hii inakuwa ni nuru ala nur, khair juu ya khair, mtu atakapokuwa amefanya jambo na akajua ndani yake. Mtume akasema amma sinu fa'adhmun. Kwa nini tumekatazwa kwa jino? Akasema ama jino ni mfupa, bimaana mtu haifai kuchukua mfupa wa aina yoyote yule kwenda kutumia kwamba ndiyo kisu cha kumchinja mnyama wake. Mtu amekwenda porini, amempata mnyama wake, pengine amemkimbiza swala wake, amempata, amemshika mkononi, anataka kumchinja, hana kisu, amechukua mfupa, la yajuz, haifai kutumia nini. Qala wa amma dhafu famuda alhabasha, ama kucha ni hao watu wa Habeshi huwa walikuwa wakitumia makucha marefu, unatumia katika kuchinja, kama vile wanatumia kama visu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa pia amekataza, akabainisha illa au sababu ya kisu au ya jino kwamba jino ni mfupa, kisha akataja wa amma dhafu famuda alhabasha, ama kucha ni kisu ambacho walicho au mahabish walikuwa wakitumia jambo hilo kama kwa kuchinjia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekataza. Alhabasha tunafahamu sote maahbash zama zamani ilikuwa ni miji ambayo saa hizi ni Ethiopia na Eritrea ambayo zilikuwa inaitwa Habasha. Hao ndio walikuwa watu wa Habasha katika zama. Tunaposoma katika historia ya Al-Habasha inakuwa ni miji kama hiyo, lakini baadaye fahamu siasa waligawagawa, Ethiopia ikawa ni nchi mustakila na Eritrea imekuwa ni nchi. Kwa maeneo hayo ya zamani ndio walikuwa nini, tunafahamu zama hizo palikuwepo kuna malik ambaye aitwa Najashi. Waislamu walihamia huko katika hijra zao mbili za mwanzo ambazo Mtume sala salama aliwaruhusu masahaba waweze kufanya hijra ya kwanza na hijra ya pili katika mji wa Habash. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao walikuwa wanatumia makucha yao katika kuchinja. Mtume sala salama akawa amelikataza hilo. Anasema wa asabna nahaba iblin wa ghanamin fanadda minha, anasema tuliwapata walipokuwa wamekwenda katika vita hizo, wakawa wamepata mkusanyiko wa mbuzi na ngamia, kwa katika yale ambayo ilikuwa ni ngawira za Waislamu, ghanima ambazo Waislamu walizipata katika vita hizo. Fanadda minha. Katika hadithi hii Mtume صلى الله عليه وسلم alifundisha mambo mawili. La kwanza, ma anhara dam, kila kile ambacho kinachovujisha damu kinafaa kutumiwa kuchinjia. Hukumu ya pili, mnyama, hata mnyama huyu wa mjini, wakati mwingine mnyama wa mjini anaweza akasara. Tuna ng'ombe amesara, amekimbia. Asili ng'ombe ni mnyama wa mjini. Kuna wakati kale kaupoi hakaishi hakamaliziki, wakati fulani kanaweza akarudia. Sema tukawa tumewapata zizi la ngamia na mbuzi. Fanadda minha ba'ir, ba'ir mmoja, ngamia mmoja akawa ametomboka kwa lugha za mjini, akawa Kwenda huku na huku nini, kama vile anataka kuwadhuru watu. Mmoja katika masahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faramahu rajulun bisamin fahabasahu, akampiga kwa kutumia mkuki wake akawa amempata, fahabasahu, akawa amemziwia tayari, akawa amemaliza. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akawabainishia akasema, inna lihadhihi, hadhi ishara kwa hawa wanyama, inna lihadhihi awabida ka awabidi alwahsh, akasema hawa wanyama ambao tunaowafuga majumbani, ile asili yao ya upoi, kuna wakati kitu hapo kanarudi, kama tunasema katika lugha yetu sahau asili. Wakati fulani hata hao wanyama wa mijini ambao tunaowafuga, kale kaupoi kanarudia. Fama nadda minha fafalu bihi hakadha, yule ambaye atakayetumbuka na kusara basi mfanyeni hivi. Huna kama alivyosema ikhwana, at-ta'limu bil ishara yajuzu ish ala dai, kuwafundisha watu bil ishara. Wa kuna akhi zamili Isa ibn Salah Rajabi katika risala yake aliandika bab latif jiddan, at-tashbih an-nabawi al-ishari, tashbih ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa vitu bil ishara, sema ashahu hakadha wa hakadha wa hakadha, bila kusema bil ishara, yani latif jiddan. Akawa ametaja baadhi ya ahadith ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumia katika hivyo hakadha, bi maana atakaye potoka katika wanyama mfanyeni hivi. Maana Mtume anafananisha kila yote yule ambaye atakaye kuja baadaye mnyama wake akawa amesala, naye mfanyeni kama hivi. Kwa hiyo na yule afanywe kama hivi, maana atumie kwa kutumia kitu ambacho kinaweza kikamnani. Wa huna kama sayadhkuru Sheikh hapa, iwapo mnyama atauawa kwa kitu kizito, hapa atakuwa hafai kuliwa, atakuwa katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokataza. Huyo anakuja katika nani? Hurimat alaykumul maitatu ايش wadamu wa lahmul khinzir, la fi al-mad والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا. Huyu ambaye atakuwa ameuawa na kitu kizito anakuja katika mnyama gani? Aya iko wazi. Na almutaraddiya ni yule mnyama ambaye ametaradda bimaana saqat, ameanguka juu, ameanguka chini. Wanatihatu ambaye amepigwa pembe na mwingine. Walmawqudhatu al-aya inasema mwanzo wa aya. Naam, nataka mwanzo wa aya kwanza.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية.
Wanasihatu. Idhan tuna udhaifu wa kuhifadhi Qur'an. Taban ni wazi kwamba tuna udhaifu wa kuhifadhi Qur'an. Wa kana awwala ma yabda bihi salaf hifdh al-Qur'an, na kitu ambacho masalafi walikuwa wanaanza kuhifadhi Qur'an. Kusoma historia ya Imam Shafi'i rahimahullah, hafidha al-Qur'an wa lahu min al-umr kama 10 sanawat. Idhan amdan fa'altu, kama waliosema amdan fa'altu, kwamba haiwezekani ukanani kama ukihifadhi Qur'an. Qur'ani ni katika jambo, ni katika mambo ambayo inabidi talibul ilm ajitahidi. Taahadu hadha alquran. Kuna wengine ambao wameshahifadhi Qur'an lakini hawana murajaa na Qur'an. Taahadu hadha alquran fa innahu la ashaddu tafallutan min al-ibli au min an-naqati fi iqali, au kama qala sallama. Irejeeni Qur'ani sana. Qur'ani inachopoka kwa mtu zaidi kulikoni nini ngamia unapokuwa umesahau kumfunga kamba, bi maana anapotea. Kwa hiyo tujihimize yani. Almuhim, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallama, inna lihadhihi, hakika wanyama hawa awabida ka awabidil wahsh, hakika wanyama hawa wakati fulani wanakuwa na asili yao ya porini. Fa idha ghalabakum minha shay'un fafalu bihi hakadha, yoyote mmoja kati yenu ambaye atakaye kushindeni, bimaana amekushindeni kumdhibiti, amehangaika huku na huku, basi mfanyieni hivi. Bimaana kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa na mkuki, anaweza akampiga, lakini ataje jina la Allah subhanahu wa ta'ala, anampiga kwa mkuki, anaweza akampiga kwa bunduki, anaweza akampiga chochote ambacho kinaweza yanfudh, kinaweza kaingia katika mwili wake na akanani, na huyu akawa ame. Kwa hiyo masala ya kwanza ni katika dhabh, kuchinja. Ya pili ni katika asaid, kuwinda. Sababu huyu ambaye atakaye anakwenda kwamba anakuwa na hukumu ya kumwinda, na Sheikh insha Allah atabainisha ahkam, baadhi za ahkam za said. Kwa hiyo kisheria tunaruhusiwa kula mnyama ambaye ima alichinjwa bidhaka almaarufa, kuchinjwa ambako kunafahamika, au bisaid, au kwa kuwinda. Mtu amekwenda kuwinda, amemuona pongo amepita, ana mkuki wake. Na kuwinda mtu anaweza akatumia silaha kama vile au nani silaha pastola, anaweza akatumia mkuki, au anaweza akatumia alkilabu almuallama, mbwa ambao waliofunzwa, au atuyur aljariha, ndege ambao wanawinda kama eagle au nani. Mtu pia anaweza akawatumia ndege hao ambao wanazoea, wanafunzwa na wanazoea kuwinda. Naam. Wal hadith muttafaqun alayhi. Naam.
قال رحمه الله: قوله صلى الله عليه وسلم: ما أنهر الدم إلى آخره كلام جامع يدخل فيه جميع ما ينهر الدم، أي يسفكه، من حديد أو نحاس أو صفر أو قصب أو خشب أو حطب أو حصى محدد أو حص.
Yasiku au ni yasfiku au yusfiku, yusfiku lianno ma itakuwa ni nani? Ukisema yasfiku itakuwa ni damu wenyewe, lakini yusfiku itakuwa ni filish mtaaddi. Yusfiku ay an-naish alhadid yusfiku ad-dama
قال: من حديد أو نحاس أو صفر أو قصب أو خشب أو حطب أو حصى محدد أو غيرها، وما له نفوذ كالرصاص في البارود، لأنه ينهر بنفوذه لا بثقله.
la bithiqalihi. Kwa hiyo anasema kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ma anhara dam, kila kitu ambacho kinaweza kupelekea kuchiriza damu na damu ikatiririka. Kisu mtu anapochinja damu inatiririka. Chochote kile ambacho kinaweza kikafanya hivyo, pengine mtu amekwenda amekosa kisu, ameogota bati, ametumia kumchinja mnyama, imesababisha damu kutiririka, yafaa kutumia kama kisu, inafaa kutumia kama au hata pengine mtu amekosa, amechukua alqasab. Kwa maana alqasab, tunasema qasab nini? Qasab ni mwanzi. Mtu akichukua mwanzi akiunani, unaita qasabu suka, ni ile nani ya mua. Kuna watu wanachukua kitu kama mwanzi, ukimwanzi ukiukata ukiuchonga unaweza ukachinjia. Na hiyo watu wengi wanatumia hivyo, hata watu wa vijijini tumia qasab. Kwa hiyo ukitumia qasab ina ukali, unatumia kuchinja, hiyo pia inafaa. Unasema kila chochote ambacho kinaweza kutiririsha damu, damu ikatiririka, sawa kiwe chuma au nuhas au shaba au sufu, kitu cha manjano ambacho au qasab, au tumesema kama hao hiyo mwanzi, mti wa mwanzi, au khashab au mbao au hatab au kuni au hasan muhaddad, au jiwe ambalo lililochongwa. Min alhadd تقول هذا شيء. Kwa sababu wanasema kitu kikiwa ambacho kimechongwa, shay muhaddad, yani kina Kuna yale mawe ambayo unaweza kuchukua jiwe ambalo jiwe kama limechongwa, waweza litumia kwa kuchinjia, na pia linaweza kutumika katika kuchinja. Anasema au ghairiha, au kinginecho, au kingine kinyume na hayo. Wama lahu nufudh. Na hii mpaka hapa tunaishia hukumu ya kwanza. Kullu ma anhara damu, mtu ametumia chuma, ametumia shaba, ametumia mti wa mwanzi, ametumia nani, tunasema hadha yunhiru damu. Hii ni ya kwanza. La pili, kitu cha pili ambacho kinafaa kuchinjia, kitu ambacho lahu nufudh, kitu ambacho kinaweza kuingia mwilini. Nafadha shay'u ay dakhala fihi, kitu ambacho mathalan kama risasi linaingia mwili na linatoa damu, tofauti na kitu ambacho kinaweza kuja kimempiga tu, mfano mbuzi amepita, mtu umechukua jiwe umeitupia jiwe pa jiwe limeiua mbuzi yenyewe, lakini mbuzi haikuvuja. Kwa hiyo inakuwa ni mzoga, huyu hawezi kuliwa. Lakini maadamu anna rasasi yanfudh au sahm tanfudh, mkuki unanyemelea kuingia ndani. Kwa hiyo kitu ambacho kinaua mnyama kwa kuingia ndani ya mwili pia hichi pia kinafaa. Ndio ile sahm, mkuki ambao sahaba huyo aliyotumia kumuinda yule ngamia ambaye aliyechauka mbele ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam.
قال رحمه الله: ودخل في ذلك ما صيد بالسهام والكلاب المعلمة والطيور إذا ذكر اسم الله على جميع ذلك.
Anasema na inaingia katika hayo, au inafaa katika kile ambacho kinafaa kutumia kama wakati wa kuchinja, pia kile kitu ambacho au kila mnyama ambao uliowindwa kwa kutumia mkuki au alkilabu almuallama au mbwa waliofunzwa. Kuna wale ambao huwa wanatumia kufuga au wanatumia mbwa zao kwa kuzifundisha namna gani ya kuwinda. Tulio kusoma hadithi hapa, idha arsalta kalbaka almuallam, unapokuwa umemtuma mbwa wako ambaye uliyemfundisha, fa amsaka fakulu, bimaana umemtuma mbwa wako kisha ukataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, akienda akiwinda unafaa kula. Lakini huna hasa katika masaili za fiqh, mtu umemtuma mbwa wako yende akawinde, amekwenda huko mbele, umekutana kuna mbwa wengi, wala tadri, haujui aliyeua ni mbwa wako au mbwa mwingine, una la juzi, sababu pengine mbwa mwingine atakuwa hakufundishwa au pengine hakutajua jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata alkalbu almuallam, mbwa ambaye amefunzwa, ambaye kazi yake ni kuwindwa, ni lazima mawili. Jambo la kwanza awe amefundishwa. Jambo la pili aseme, atajwe jina la Allah, yalla imshi bismillah. Tumemwona pongo amepita hapa, una mbwa wako ambaye kazi yake ni kuwinda, unamtuma amswage yule pongo. Kwa hiyo wewe ndio unataja bismillah, bismillah, unamwacha anakwenda, amekimbizana naye, amemkamata kidogo, amerudia, yuko amemshika shingoni. Tuna juzu kumtumia mbwa, yani pongo yule anakuwa ni halali kumtumia. Umemtuma mbwa wako, kama tumesema, umemkuta kuna mbwa wengine ambao wameshirikiana hapo, haijuzu. Na hii ni masail alhamdulillah tuliwahi kutaja katika kitabu tunasoma kuhusu masail katika babu adhabh. Naam.
وأما محل الذبح فإنه الحلقوم والمريء، إذا قطعهما كفى، فإن حصل معهما قطع الودجين وهما العرقان المكتنفان الحلقوم كان أولى.
Anasema aina mahallu dhabh, kuchinja ni wapi? Qala alhulqum, qubni komeo, si ndio? Komeo, hulqum komeo, na hii njia ambayo inayoteremka almarini, Kiswahili tunasemaga kama ni hii njia ambayo inateremsha nini? Sasa tuseme kuna ukichinja kuna kitu kinateremsha damu kama nani, kitu almari fi lugha al-arabia, Kiswahili maarifa. Anasema mtu akikata hiyo imetosha, anakuwa amechinja. Lakini pamoja na hayo akikata na hii mishipa miwili Hapo ndio aula zaidi, unakuwa tayari mnyama umemchinja sawa sawa. Kwa hiyo sehemu ya kuchinja ni alhulqum kwenye komeo, na chinja kile almai ni kiungo fulani ambacho ukiona kinakuwa kama vile plastiki kwa ndani, kama vile kwa kuku au nani hivi. Utapokuwa umekata hicho, alhamdulillah, unakuwa tayari umechinja. Na ukipamoja na hayo ukikata na mifupa miwili au mishipa miwili hii mtu ameikata amemaliza, hii ndio inakuwa aula zaidi, anakuwa amefanya vizuri katika wakati wake wa kuchinja. Na
وأما الصيد فيكفي جرحه في أي موضع كان من بدنه للحاجة إلى ذلك.
anasema ama kuwinda inatosha tu uwe mnyama ameumizwa sehemu yote katika mwili wake. Umemuinda, sio kwamba ni lazima ulenge shabaha mpaka kwenye kuomeo, la, popote pale katika mwili. Anaweza kuwa amekwenda amepita mnyama, umempiga, pengine umempata katika mguu, umempata tumboni, sehemu yote katika mwili wake utapokuwa umempata. Kwa yule side, kile kiwindwa kinakuwa ni halali mtu kutumia, lakini bisharti yudhikru ismullah alayhi, kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala wakati unapo kama ni bunduki mathalan au ni pastola, lazima utaje bismillah wa tatliq rasas, na unaachia rasas liweze kwenda kufuata nao.
ومثل ذلك إذا ند البعير أو البقرة أو الشاة وعجز عن إدراكه فإنه يكون بمنزلة الصيد كما في الحديث: ففي أي محل من بدنه جرح كفى. كما أن الصيد إذا قدر عليه وهو حي فلا بد من ذكاته.
Na huna tunasema fafalu bihi hakadha, tashbih sheikh alikufanisha mtume anabainisha, anasema mfano wa yale ambayo aliyoyafanyia yule ngamia aliye sawa aliyetumbuka. Pia mbuzi, ngamia, kondoo au nini, na yeye pia atapokuwa amejikuta katika hali kama hiyo pia amesaa au amenani na imeshindikana kuweza kumdhibiti. Kondoo sawa ametomboka, mbuzi imeshindikana kuweza kumdhibiti sawa sawa, tunasema fafalu bihi hakadha, na yeye kama vile anakuwa mfano wa kiwindwa. Kwa hiyo anapigwa popote pale ambapo atakapokuwa amepatwa katika mwili wake inakuwa imetosha. Akasema mfano wake hivyo hivyo kama vile mtu anapokwenda amewinda, amemtuma mbuzi wake au amemtuma mbwa wake, amekwenda kuwinda, au amempiga kwa kutumia mkuki, lakini umemwahi bado angali hai hajafa, hapo unalazimika pia tena kumchinja. Sio kwamba ile ile inatosha. Mathalan mtu amempiga mkuki tayari umefika, lakini umekutana ule mnyama bado angali hai, hapo unalazimika nini? Kumchinja sawa sawa, kwa sababu adraktahu, umemwahi na umemdhibiti sawa sawa, ni lazima kuweza kumchinja kama unavyochinja mnyama wa kawaida. Falhukmu
فالحكم يدور مع علته، المعجوز عنه بمنزلة الصيد ولو من الحيوانات الإنسية، والمقدور عليه لابد من ذبحه ولو كان من الحيوانات الوحشية.
hii unapa shekha anataja qaida min qawaid ilm al-usul, al-hikmatu au al-hukmu yaduru ma'a al-illa wujudan wa adama. Hukmu ya kila kitu huwa inazunguka na sababu yake, bimaana hukmu inapata sababu ikipatikana hukmu inapatikana, na sababu ikikosekana hukmu inakuwa haipo. Na mifano kama hii ni mingi sana katika sheria. Kuna kitu ambacho sababu ikipatikana na hukumu inakuwepo. Mfano, mwanamama ameruhusiwa kuswaumu kwa sababu gani? Wakati ambapo yupo katika hali yake ya hedhi, si ndio hivyo? Maadamu pako sayalani damu, anatokwa na damu kipindi kile ambacho anatokwa na damu hawezi nini? Kuswaumu, hawezi kusali, hawezi kufanya tawafu. Damu imekauka kwa sababu yoyote ile, mwanamke ametumia vidonge vya kuzuia damu, damu hakuna wakati huu, japokuwa ni katika wakati wake. Leo ataingia katika siku zake tatu, Tarehe 15, 16, 17 ndio tarehe yake. Lakini jana alitumia vidonge. Idhan katika wakati huyo hakuna sayalani damu, damu haipo. Kwa hiyo asisemi kwamba madamu tarehe yangu ilikuwa ni leo na kesho na kesho kutwa sitoswali, la, lazima uswali. Kama vile hivyo hivyo damu ikitoka siku ambazo haikuwa kawaida yake, madamu kuna sayalani damu, lazima asimamishe uswali. Idhan ukasema al-illatu au al-hukmu yaduru ma'a al-illa wujudan wa adama, ni kawaida ambazo na ndio Sheikh anahitaji hapa. Anasema sababu ambayo imepatikana katika yule mnyama ambaye ameshindwa, imeshindikana kumdhibiti, pia anakuwa ni mfano wa kiwindwa ambaye anayewindwa. Kama vile vile kile ambacho mtu amekiwinda akikidiriki bado kingali kina uhai, ni lazima akichinje. Kwa hiyo ndio maksudi ya al-hukmu yaduru ma'a al-illati wujudan wa adama. Naam.
واستثنى النبي صلى الله عليه وسلم من ذلك السن وعلله بأنه عظم، فدل على أن جميع العظام وإن أنهرت الدم لا يحل الذبح بها.
Naam, pia Mtume salama akawa ameondoa katika vile ambavyo vinaweza kutiririsha damu. Mtume akawa amesema jino hapana, japokuwa jino linaweza ikawa sababu ya kutiririsha damu, damu ikatiririka, lakini Mtume sala salama akawa ameliondoa, kisha akataja sababu, kwa sababu ni mfupa. Hii inatuonesha kwamba kila aina yoyote ya mfupa haifai kuutumia kama kisu cha kuchinjia. Maana mtu asichukue mfupa akautumia, japokuwa unaweza ukatiriza damu, lakini asiutumie mfupa kama ala au chombo ambacho anakitumia wakati wa kumchinja mnyama.
وقيل إن العلة مجموع الأمرين، كونه سنا وكونه عظما، فيختص بالسن، والصحيح الأول. وكذلك الظفر لا يحل الذبح بها لا طير ولا غيره.
Anasema pia inasemekana kwamba sababu ambayo Mtume sala salama alikataza watu wasitumii jino ni zote mbili, kwa sababu ni jino, kwa sababu ni mfupa, sababu ni jino na kwa sababu ni sababu zote mbili, ila zote mbili Mtume sala salama amezikusudia. Lakini anasema wasahihu al-awwal, na sahihi ni kauli ya kwanza, sababu Mtume alitaja ni azm faqat, kwa sababu ni jino, sababu ni azm, illa ambayo Mtume sala salama aliitaja katika kwamba ni mfupa, bimaana ni kwamba mfupa haufai kutumiwa wakati wowote ule. Kisha akasema hivyo hivyo pia kucha haifai kutumia kucha kama kitu cha kuchinjia, hata kama itakuwa ni ndege au chochote kile, haifai mtu kutumia nini kucha wakati wa kuchinja. Naam.
فالحاصل أن شروط الذبح إنهار الدم في محل الذبح مع كون الذابح مسلما أو كتابيا، وأن يذكر اسم الله عليها.
Hapa anataja shurutu dhabh, mpaka sharti za dhabh maana yake za kuchinja ni tatu. Ya kwanza al-ala, ambayo chombo ambacho mtu atatumia wakati wa kuchinja kiwe kinaweza kufanya damu itiririke, sikin, kisu, hadid, nani nani, isipokuwa vile ambavyo Mtume sala salama alivyoviondoa. Sharti ya pili kwa yule mchinjaji, yule mchinjaji ni lazima awe Muislamu au awe ahlu kitabu. Na ahlu kitab nas iko wazi ndani ya Qur'an katika sura Al-Maida aya kama ni ya 5, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba inafaa kula chakula ambacho hao wamechinja. Kana kuna baadhi ambapo misimamo ambayo ipo hivi sasa, je, hao ambao tuko nao hivi sasa ni ahlu kitabu wa kweli au sio ahlu kitabu wa kweli? Hao ambao tuko nao hivi sasa, ahlu kitabu ambao tuko nao hivi sasa hawa, wallahi rai mimi naamini katika kauli ya Saidina Umar ibn Umar na baba yake kwamba kila yule ambaye anasema kwamba Yesu ni Mungu fa huwa mushrik. Yule ambaye anadai kwamba Yesu ni Mungu mushrik, hata kama atakuwa, sababu mpaka leo kuna watu ahli kitabu mpaka leo wanaamini kwamba Yesu sio Mungu.
Ibn Umar anasema vipi ushirikina, kuna mtu ambaye atakuwa mshirikina kuzidi yule ambaye anayedai kwamba Yesu ni Mungu? Kama ulizo hivi, je, kuna ushirikina zaidi kuliko yule ambaye anayedai kwamba Yesu ni Mungu? Yani swali wajihi yani. Lidhalika ana shakhsiyan ana ataharaz mimi na nani sana sana, sababu nafsi nani pia inakuja hii inaingia hata katika masala ya kuwaoa alkitabia, masala kama hayo. Kuna kauli moja pia Sheikh Al-Albani rahimahullah, kauli pia anatahadharisha katika masala kama hayo. Almuhim nasiku kwamba inafaa kula vichinjwa vya ahlul kitab. Tofauti inakuja hawa ambao tuko nao, je, ni kama wale wale au ni kingine? Ndio tofauti inakuja hapo. Lakini kwa kwamba inafaa kula alichochinja ahlul kitab, hiyo ni wazi. Tunapaswa kutofautiana kwa huyu mtu, je, huyu masharti ya kitabu yake yanakamilika au hayakamiliki? Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo sharti ya pili kwa yule mchinjaji ni lazima awe Muislamu, na sharti ya tatu ni kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ahlul kitab Nasrani sasa hivi amechinja kwa jina la Yesu, takula eh? Na hii huwa pia hata katika kauli ambazo zina nani, sababu wengi ambao tuko nao wakati akichinja sana sana hachinji asemi jina la Mungu, si ndio hivyo?
Hadi wataje hata Yesu.
Hawataji hata Yesu. Maadhi wallahi. Sababu ikiwa kama masharti ni haya, sharti ya kitu ambacho unakitumia kuchinjia, sharti ya mchinjaji, halafu kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Hata akiwa Muislamu kama hakutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala haijuzu kula. Ndio Muislamu kama hakutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala haijuzu kula. Fama balu alkitabia au alkitab, yani fi min babi aula. Sio masala ambayo ina nani, lakini wallahu ta'ala alam annu shakhsiyan ana ataharaz yani hata katika masala ya kuoa kitabia au nani au nani, wallahu ta'ala alam. Fa amma as-saidu, naam.
وأما الصيد فهو أوسع من الذبح، كما تقدم أنه في أي موضع يكون من بدل الصيد، وأنه يباح صيد الجوارح من الطيور والكلاب إذا كانت معلمة وذكر اسم الله عليها عند إرسالها على الصيد، والله أعلم.
Naam. Anasema ama kuhusu masala ya kuwinda kidogo ni masala pana kuliko kuchinja kama ilivyotangulia. Kwa hiyo mnyama popote pale ambapo mtu atapokuwa amemjeruhi sehemu yote katika mwili, na kwamba pia inajuzu mtu kuwinda kwa kutumia ndege ambao wanao makucha ya kutumia kama eagle au nani, mtu anaweza pia akawatumia kuwinda, na pia mbwa ambao waliofunzwa aina ya kuwinda pia mtu anaweza akawatumia watu hao katika kuwinda. Bisharti wa dhukira smullahi alaiha inda irsaliha, bisharti au ametaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kumtumiliza, wakati anapomwacha kwenda kufata kile ambacho anakiwinda, ni lazima ataje jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio mjuzi. Kwa hiyo hadithi ya 60 ilikuwa ni hiyo, inafungamana na masala ya kuchinja na pia masala ya kuwinda. Hivyo ndivyo alivyotufundisha Saidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tutakuwa tumeishia hapa, tunamkaribisha.